KTN News.
Tuelekee Diani. Mji wa Diani katika kaunti ya Kwale una sifa ya kuwa na fukwe bora, tulivu, nyeupe pepepe inayovutia watalii kwa wingi. Hata hivyo, mji huu na viunga vyake unaendelea kukumbwa na visa vya utovu wa usalama kutoka kwa magenge ya majambazi, hasa vijana wadogo wa umri wa kati ya miaka 13 na 16 na kuendelea. Zaidi washukiwa 26 tayari wametiwa mbaroni na kufikishwa mahakamani, ila kuna hofu kuwa ni wengi zaidi walioko nje. Ripota wetu wa ukanda wa Pwani Tobias Chanji alikutana na vijana wawili wenye umri wa miaka 16 na 17 na walio katika genge moja lijulikanalo kama Mujahideen kutafuta nini hasa kiini cha uhalifu huu na kuandaa makala haya maalum, Magenge ya Diani.
Nimesimama katikati mwa mji wa Diani katika kaunti ya Kwale katika barabara ya Likoni Lunga Lunga, nchi jirani ya Tanzania ikiwa upande wangu wa kushoto, ili hali kaunti ya Mombasa ikiwa upande wa kulia. Nyuma yangu ni barabara inayoelekea katika fukwe ya Diani, fukwe ambayo imetangazwa kuwa bora barani Afrika mara 5 mtawalia. Lakini kando na hili, kuna swala la utovu wa usalama ambalo limekithiri maeneo haya. Karibu Diani.
Jamaa huyu mwenye nywele za rasta anagaragara hapa kwa maumivu. Tunaelezewa kuwa alivamiwa na vijana waliojihami kwa panga na rungu punde tu alipofunga biashara yake na kuanza kuelekea nyumbani mwendo wa saa 3 usiku. Kisa hiki kilitokea mnamo katikati mwa mwezi Machi mwaka 2024. Tunaarifiwa kuwa alikata uhai wake mnamo tarehe 8 Machi mwaka 2024. Rosa War, mwanafunzi wa chuo cha Technical University of Mombasa, Bewa la Kwale, alivamiwa na kundi la vijana akiwa na wenzake kwenye pikipiki wakielekea chuoni. Mshono huu kichwani pake ukiwa ushahidi tosha wa masaibu aliyopitia. Mitaa yenye wahalifu wengi ni Shamu, Mbwani na Mabokoni.
Okay, so we were from Konamsa. We were going to school around 7 p.m., 7, 7:30 p.m. Yeah, so venye tulipita Shamu towards Mbwani, yeah, hapo and then wakatokezea, like tulikuwa watu wanne kwa pikipiki and we were all students including the driver. Yeah, so venye tulikuwa tunateremka tumepita Shamu, we are going to school before tufike hiyo lami, yeah, hapo around Mbwani tukaona group of people, like they were around 50 plus, yeah, and like they were just walking towards us.
Ilimbidi mwendesha bodaboda ambaye pia ni mwanafunzi punguza mwendo baada ya kuamrishwa.
And before hata tusimamishe pikipiki wakaanza kurusha mawe already. Kila mtu anarusha mawe. So hao wenzangu wakajaribu, ilibidi wakimbie cause hao ni wanaume wangeweza kukimbia. Then mimi nilikuwa msichana peke yangu. Yeah, so sijui hata driver alisimamisha aje pikipiki, but akaisimamisha. I think aliuse emergency brake. Yeah, akaisimamisha, hakuchukua hata key, aliacha tu hapo hivyo hiyo pikipiki. Then mi pia nikashuka kujaribu kukimbia, wakanigonga mawe hapa hivi. Yeah, damu ikaanza kutoka ikiruka hivyo, ikitoka ilikuwa ina bleed sana. Yeah, and then nikaanguka. So nikuanguka, wakanisurround kama like 20 of them. Yeah, so nikalala, like venye nilianguka nikalala na tumbo. Ndio at least hata wakijaribu kunirape like awange nini. Yeah, so wakanisurround kujaribu kunigeuza geuza, and then I think walikuwa tu concerned na gents. Juu according to them walikuwa wanasema huyo ni msichana, mwacheni tuende. Yeah, huyo ni dem, msimuumize sana, tuende.
Kilichofuata kilikuwa kupigwa na panga kichwani kabla ya kupokonywa mkoba wake. Nduru zake za kuomba msaada hazikusaidia.
Nilitembea kutoka hapo hiyo crime scene hadi hapo, kufika hapo nikaishiwa nguvu nikaanguka. Cause Damu ilikuwa ina bleed sana. Yeah.
I saw them took my bike, my motorbike, while I was still in the area, hiding somewhere in the bush, because they had stopped following me. So those boys, their aim is to, whenever they come across, is to cut and kill. I don't know how they showed mercy our Lady Rose, because they could have killed her.
Wanafunzi hawa walikuwa wametoka tu katika mkutano wa maombi na walikuwa wakirejea chuoni.
Na wale vijana ni kama pia wamepata training.
Mahali kuna hatari zaidi ni huko Mbuani, na huko ndo tunataka hiyo police post ikue. Aya, huyu msichana ameumia, hakuna hospitali iko karibu, alienda all the way to Msambweni. Hiyo ni fare ametumia ya kwenda Msambweni. They need to have a clinic ama dispensary or something yenye itasaidia juu definitely alihitaji msaada. Anafika hospitali ako unconscious, like angekufa. Sasa sahii tungekuwa tunawasha candles.
Na si wanafunzi tu ambao wamejikuta pabaya, umma wote wakiwemo wanabiashara wanalalama baada ya kujikuta mashakani mikononi mwa magenge haya. Kwa mfano, hii ni video ya kamera za siri CCTV ambapo vijana hawa wamevamia biashara na wanafanya uharibifu mkubwa bila kusaza chochote. Hapa kuna baa maarufu na maduka mengine. Ilikuwa mwendo wa saa 6 usiku. Lengo lao ni kuharibu, kulemaza, kuiba na hata kuua. Wanabiashara wanasema wamekuwa wenye hofu sana.
Walikuwa na panga, miti, mawe, hizo ndio zenye walikuwa nazo, na walikuwa ni wengi, walikuwa zaidi ya vijana 40, na wale vijana wote walikuwa wakiingia wanaharibu. Kama mimi nilivamiwa hivyo nikakatwa mikono pamoja na mguu, ndio kapata nafasi ya kuharibu vitu zangu hivyo. Kwangu waliharibu, siwezi nikasema waliiba, lakini waliharibu.
Kile kisanga ambacho kilifanyika hapa, kama sisi wanabiashara, kimetupatia hofu sana, kwa sababu hatuwezi tukafanya tena biashara kwa hali ya amani na usalama. Especially kama watu wa M-Pesa. Kwangu mimi sometimes inanigharimu nifunge biashara yangu mapema, ni kwa sababu nikihofia usalama wangu.
Tafadhali polisi, vijana huko na wafanya biashara haswa haswa wenye wako hapa Ibiza, watu wenye wamezoea kufanya biashara zao usiku usiku, wanaumia sana.
Kamanda wa polisi eneo la Msambweni anasema kuwa ni visa vichache tu vilivyoripotiwa.
Hivi karibuni tumekuwa tukipata habari ya kwamba especially kwa WhatsApp ati ya kwamba usalama umedorora hapa Diani, lakini kulingana na ile statistics tuko nazo ni cases kidogo sana zimekuwa reported, na iko watu wanapatiana habari ya uongo, na ni vibaya sana kwa sababu wanataka kuweka watalii uoga na wawekezaji. Tarehe 2 mwezi wa 3 tulikuwa na incident ya robbery with violence Ibiza, ambayo wafanyi biashara kadhaa walivamiwa na kikundi ya vijana wenye mapanga na marungu, wakapasa habari kwetu. Wale askari walikuwa kwa patrol, wakakimbia pale na wakawakamata wakora watatu. Alafu wengine tukaelezewa walikuwa wameenda kwa harusi, tukaenda tukakamata 13, wote wakawa ni 17, wakapelekwa kotini, lakini wale watatu walipatikana katika scene wakawa detained katika Kwale main prisons.
Ila swali wanalojiuliza wakazi wengi ni je, nini kiini cha uhalifu huu? KTN News ilikutana na vijana wawili wa genge moja walio na umri wa miaka 15 na 17 mtawalia, walioelezea kuhusu operesheni yao na sababu za kujihusisha. Tunaficha nyuso zao, sauti na majina. Kijana huyu tunayembandika jina Rashid ana umri wa miaka 15.
mwanafunzi wa shule ya upili na yuko kwenye genge linalojiita Mjahidin.
Kujiunga katika hivi vikosi vichafu vichafu inaletwa na sababu ambazo hazieleweki, kukosa kazi, vibarua hapa na hapa, wazazi watu hawatukidhi malengo yetu yani kijamii. Sasa ndio maana tunajiunga na hivi vikosi, tunafanya uhalifu, kuharibu mazingira nini.
Anasema kuwa shughuli zao zaidi huanza usiku kati ya saa 3 jioni na saa 9 alfajiri na zaidi katika maeneo ya harusi na barabarani. Rashid anasema kuwa wanatumia mihadarati kabla ya operesheni yenyewe kuanza. Analaumu wazazi wake anaosema wamemtelekeza na kwamba hawajawahi kumnunulia nguo hata za ndani.
Huwa tunafanya aidha, inategemea kama kuna shughuli kama vile harusi, wedding ceremonies, harusi, party. Kama ni usiku huwa tunaungana, tunakula vitu vyetu, drugs, tunatumia drugs ambazo zinatusumbua akili, tunachukua vifaa, tunaanza kutembea, tukaemuona yuko na sisi, tunamvamia, tunachukua na alichonacho kila kitu.
Tunaye pia kijana wa pili ambaye tumembandika Abdi, ameachia shule kidato cha pili.
Sisi jina letu ambalo tuko nalo ni Mujahideen. Sasa asubuhi kama hivyo ukiamka, kibrush kama hivyo kawaida, naenda zangu maskani, pata moshi zangu ngapi hivi, akili ya fresh, taka ukiangalia cha kupata riski hakuna, tulia, ndo mimi mwengia vichochoroni. Ukiona mtu ampata anashika kitu chake kiholela holela pale mpokonye.
Cosmas Maina ni mkurugenzi wa kituo cha kurekebisha tabia cha Teens Watch kilichoko Diani. Anasema kuwa kuna mihadarati wanaotumia vijana hawa ili kupata mori na nguvu zaidi.
Lakini ningetaka kusema ya kwamba hawa vijana wa mapanga, kitu cha kwanza tuelewe ni kwamba ni watumizi wa madawa ya kulevya. Namba moja, wanatumia mikoka ili waweze kuwa alert usiku mzima wasilale. Ya pili, wanatumia Rohypnol ama na diazepam, na ingine nao tunaita Sipil, ambayo hiyo ndio mbaya sana. Sipil, ningeomba polisi wetu wakina commandant hapa waweze kufanya uchunguzi na madaktari waangalie Sipil, kwa sababu hii ndio inawapatia nguvu ya kupigana, inawapatia hasira za kupigana, hasira mingi, na baada ya kutumia hii wakila pili mbili ama tatu, ikishuka chini watasahau mambo waliyofanya jana. Kwa hivyo hata ukiuliza mtu kama alikatakatana, atakwambia hakuwa kwa kisa hicho.
Kauli yake inaungwa mkono na Doreen Mnene, mwana famasia wa kijamii ambaye pia ashawahi vamiwa na vijana hawa.
Unaona watoto wadogo wanatumana madawa. Madawa zingine kama amitriptyline ni dawa ya kuchangamka akili isilale. Unaona mtoto ako na ile prescription ya ile dawa amejiandikia, lakini hakuna muhuri, hakuna nini. Ama vitu zingine kama Valium, wakienda wafanye hizi vituko, wanaenda wanalala. Unapata mtu ananunua zile dawa, anaenda analala muda mrefu, lakini sasa hatuwezi tukajua hizi madawa ananunua wapi, because pia sisi tunauza zile madawa na karatasi ya daktari. So pia makini, watu wengi wakuwe makini, ni watu wale wa kuuza madawa hapa Kwale, wasije wakauzia wale watoto, because ule mtoto akikukata na ile panga, unaona hata siwe mwenyewe ni kama simba amepondoa macho, anakukata. Nafikiri akipata fahamu after 24 hours ama after 48 hours ndiye atakumbuka kama aliua ama alikata mtu.
Ili kukabili moto huu ambao huenda ukawa mkubwa, baadhi ya vijana wamebuni mbinu kadhaa za kuwafikia vijana wenzao wanaofanya uhalifu. Shirika kama hili la Change Youth Transform Center linatumika kuwafikia vijana walioasi uhalifu na wale wanaoshiriki. Wanatumia ushauri, michezo ya kuigiza na mashairi katika kuwafikia ajenda yao.
Technically tunajaribu kumobilize vijana ambao ni resourceful, wako na skills, kupeana empowerment kwa wale vijana ambao wako in conflict with the law. Kusema in conflict with the law, wale ambao wako stages tofauti tofauti, ambao wako kwenye crime na wale ambao wako vulnerable tayari wanakaribia kuingia katika crime. Sasa sisi kazi yetu ni kuwapea mentorship, kupea skills ambazo zitawasaidia kujenga maisha yao na vile vile kuwafanyia ile the rehabilitative counseling ya kuhakikisha kwamba wanakuwa na positive future, wanaweza kufanya decision ambazo zina influence future yao positively.
Hata hivyo, licha ya juhudi hizi, ulezi mbovu wa watoto umelaumiwa kama ndiyo kichocheo kikuu cha utovu huu wa usalama.
Kama mimi mwenyekiti wa huu mtaa, huwa natembelea sana kwa hizi nyumba ambazo napata habari kuwa kuna mtoto fulani Hataki kuelewa na pia hataki kumsikiliza mzazi wake, especially hawa young wanajiita single mothers, wanakutana na changamoto sana kwa hawa vijana, sababu kijana akianza tu kuingilia hii mihadarati huwa kumsikiza mzazi wa kike huwa kuna uzito, sababu anamdharau, ambapo ni mzazi ambaye anatakana amchukulie kwa umuhimu.
Samaki mkunje angali mbichi, walisema wazee wetu, na iwapo janga hili halitotafutiwa suluhu ya kudumu, basi madhara huenda akawa mengi zaidi. Tobias Chanji, KTN News, mji wa Diani, kaunti ya Kwale.
Naam, yapate makala hayo kwa lugha ya